Weka flight mode, weka flight mode. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Nachukua hii fursa kurudishia Speaker shukurani kwa kunipea nafasi kuongea, na pia natuma rambirambi kwa Mama Ida Odinga, Oburu na watoto wa Raila Amolo Odinga na viongozi wa ODM wote Kenya mzima na dunia mzima. Mimi kama Nuru Okanga, baba amekuwa wa karibu na mimi sana, na baba Raila Amolo Odinga alinichukua kama kijana wake. Ningepiga simu saa yoyote baba angeshika na tuongee, na huyo ndio nilikuwa nimebaki na yeye, kwa sababu baba yangu mzazi ambaye amenizaa nilimpoteza 2001 na nikapata baba ambaye ananijali. Juzi tukiongea na baba akiwa India akiniambia yeye ako sawa na anarudi Kenya, akaniambia nisijali. Nikamwambia baba, ninaposikia ukipumua mimi nasikianga mzuri. But saa hii tunaomboleza, tuweke siasa kando. Hatutawahi pata kiongozi kama Raila Amolo Odinga hii Kenya. Baba anaweka tofauti zake kando, anaunganisha Wakenya. Na mimi nataka nishukuru baba kwa kuleta demokrasi, kwa sababu mimi kukuwa Nuru Okanga ni kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya wote popote mlipo, masupporters wa Raila Odinga, tumuone baba vizuri, tusilete chaos, tusilete vita, tusilete mambo ingine. Tuomboleze baba kwa njia ya utaratibu, kwa sababu baba amekuwa na heshima yake. Tusiharibu matanga ya baba, tuomboleze baba kama president wa hii nchi na kama prime minister former wa hii nchi. Baba, umetuacha kwa shimo, tunaomba Mungu ujaze hiyo pengo. Wewe ndio utajaza, mwanadamu hawezi jaza, kwa sababu ile majukumu baba alikuwa anafanya, wewe tu ndio unaweza leta baba mwingine na ajaze hiyo pengo. Na I rest my case. Thank you, Mr. Speaker.
Asanteni. Because of time, tuko na leo, tuko na kesho na tuko na Friday. So kesho tutakuwa hapa by saa 8, kuanzia saa 8. Kila mtu atapata time yake ya kufanya nini, ya kuongea. So Sam akimaliza tutaendelea, Sam akimaliza tutaendelea na watu wanne hivi, watu wanne wataongea. But acha tu tumalize hii nini ya Sam.
I thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to talk to member
Why do farmers go for expensive credit?
of the fourth.
It's because they have to wait longer to get paid. So first of all,
Kenya still in trouble, oh, if we go to elections. Moimatwan Africa, ana ukabila Kenya, ana ufisadi Kenya, ana ubaguzi Kenya, ana uchochezi Kenya, patriotist man of this country. Oh.
Tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu. Candle lighting, tuwe watulivu. Na msishangae tumeleta candle nyekundu kwa sababu ya heshima ambazo tunampa Bwana Raila Amolo Odinga. Tunawaomba songeni nyuma, mshumaa imeisha. Songeni nyuma, light itafika kwako tafadhali.
Yule mwenye pliers tafadhali leta pliers hapa nyuma, tunataka kuweka light. Tunawaomba tafadhali rudini mahali ulikuwa umeketi. Baada ya kupata mshumaa, rudi mahali ulikuwa. Maendeleo ikelo Kenya. Tunaomba songeni nyuma tafadhali. Baada ya kupata mshumaa, rudi mahali ulikuwa. Dr. Winnie Gadhiambo Tinga gi Fidel gi Junior. Ni nzito. Tafadhali tunaomba mwenye ako na waya na pliers leta hapa kwa DJ.
Songa nyuma kidogo tafadhali. Songeni nyuma huku. Watu kando yangu huku tafadhali. Nyuma kila mtu. Tafadhali naongea na nyinyi. Songa huku. Tafadhali naomba watu wasonge nyuma. Songeni tu nyuma, nyuma tu. Nyuma, just make two steps, three steps behind. Three steps. Imawuoyo kod jatelo, I mean three steps. Tafadhali kila mtu akuwe nyuma yangu. Kila mtu kama uko nyuma yangu tafadhali. Kama uko hauko nyuma yangu tafadhali fanya hivyo. Thank you very much. DJ anza tena.
Papa Faraji, Kisumu, Kakamega State, Kondele, Big Base.
Kila mtu tafadhali, we have got around. Kila mtu mwenye ako na mshumaa unafaa kuwakisha mshumaa tafadhali. Today being the 15th day, the 15th day of October 2025. Tafadhali msisonge mbele, simama tu hapo.
We will give you direction accordingly. Please, we will give you directions accordingly. Kwa wale wenye yako imezimika, tafadhali hakikisha kwamba umepata kuiakisha. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025. Huu ndio wakati watu Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, ameaga dunia, na sisi sote kwa pamoja, watu wa Jacaranda, kwa watu wa Kenya wote, tuko na huzuni ijawahi tokea hapa nchini. Tunaomba ya kwamba kwa wale
Sauti, sauti, unajua hii ngoma bwana.
DJ weka kando, DJ, asante sana DJ, asante sana.
Sasa tutoke nje ya line.
Omosh, watu wasonge tu nyuma kidogo, songa tu nyuma kidogo. Nitawapatia instruction, nitawapatia instructions. So to the fourth estate, to Bunge la Mwananchi Jacaranda and Kenya at large, today being the 15th day of October 2025, we are really in a deep sorrow that Raila Amolo Odinga is gone. Raila Odinga is no more. This is one of the unfortunate things that we have ever encountered, especially the millennials, the Gen Zs, and the young people of Kenya. For those people who are celebrating the death, we're also reminding you when the rise or the death visits your home, I know you will want us to cry with you, but celebrating the death of other people, again, we are encouraging you to continue. For us, the believers of Raila Odinga, he will forever remain in our hearts. There are a lot of people here that are together with us, and this, we never expected that such day will come. Nobody expected this. Raila Amolo Odinga was a human being. We never expected that this day will come that Raila Amolo Odinga is no more. I tell you, Kenyans, that the time has come that we are alone. We are alone. For those who wanted to fight for us, please, this is an opportunity. This is an opportunity that you can show what you were saying, that you are being prevented by other people. We are alone. Bunge la Mwananchi Jacaranda, we were formed due to the social justice that we were fighting for. We will continue to live with the spirit of Raila Amolo Odinga as Bunge la Mwananchi Jacaranda. And for those who will move, we are wishing you well. And remember, hapa mbele ni noma. Raila is gone, hapa mbele ni noma. I promise you, maybe few of us will be gone, others will remain, but it will never be easy. Until you carry it by yourself, you won't understand what Raila Amolo Odinga was going through. But we are praying to the Almighty God that He give us energy, courage to move on, and confidence to push further forward from where He has left. At the moment, we are going to put the candles in this heart form to commemorate the life of Enigma Raila Amolo Odinga. So we will begin with the president of Bunge la Mwananchi Jacaranda. We will put it at the tip, then we will be followed by the speaker. Omosh will give you privilege also as one of the supporters of Raila Amolo Odinga. Iweke tu nambali kidogo, weka tu nambali kidogo so that we form a complete. Songa tu, songa, songesha huku huku. Hapo. So Mr. Omosh, you can follow the other side. Then Kimbi Kimbi, we are begging you to do for us. Kimbi Kimbi, you can put it here. Usiku wa manane, you can also put it. This is to the respect of Raila Amolo Odinga. Roslyn, you can put it. Uiweke hapo tafadhali. Omosh, wewe ndio ulikuwa mchoraji, saidia Roslyn so that they form the heart. Yeah, thank you. The good guy, you can also put there. Joshua, you can follow them. Gaddafi, please. Tafadhali songeni tu nyuma, songeni. Na wajua hata jina yenu yote. Songeni tu nyuma tafadhali. Kwa wale hata kama uko na candle, songa tu nyuma. Nataka hii nini tuiform tu. Kama uko nayo kwa mkono pole pole tu hivyo hivyo, usikuwe na haraka. As this is happening, we are reminding you that we will be mourning Raila Amolo Odinga for the next 7 days. The next 7 days, we will be mourning Raila Amolo Odinga. DJ, weka ngoma as our people wanajaribu kuiweka tafadhali. Kwa wale wenye wako nyuma na mshumaa, tafadhali songa mbele ili upate nafasi.
DJ, weka Ositokale Raila Amolo Odinga by Ositokale.
Kando. DJ weka kando tafadhali. So this is the sign that Bunge la Jacaranda, we are not mourning, but we are celebrating the life of Raila Amolo Odinga. He has been our father on this struggle. And Raila Amolo Odinga, we will live by your instructions. So as I give back the microphone to the speaker to proceed with the rest of the program, I would wish to invite the good man to come and pray for this one so that we proceed with the peace of the Lord as we celebrate the life of Raila Amolo Odinga.
Okay. Bwana asifiwe. Ninawaomba kwa heshima na taadhima tuinamishe vichwa. Kama umevaa kofia, hii ni ishara ya kwamba tunampenda Baba. Tunaomba na tuamini kwa maombi. Mnyamaze tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele yako jioni kama hii ya leo. Mwenyezi Mungu, umemchukua haraka wakati hatuko tunatarajia kama Wakenya. Umetuacha Wakenya kama yatima. Mungu Baba, tunalia sana, hatuna mtetezi, hatuna msaidizi, hatuna msimamizi. Mungu Baba, na imeandikwa kwa Biblia, mahali umetoa Baba unaleta Baba. Mungu Baba, sisi ni binadamu, tumelia, tumeongea mambo mengi, tunakuomba utusamehe. Tumelia sana Mwenyezi Mungu, utufariji. Wengine wetu wanaumwa na kichwa, wengine wameshikwa na homa sababu ya kulia. Mungu tufariji. Fariji watu wenye wako Kisumu ambayo wanalia sasa hivi. Fariji watu wenye wako Eldoret wenye wanalia sasa hivi. Fariji na Wamurang'a, fariji Kenya nzima. Mungu Baba, tumeona vijana wako wametoka hapa Kenya siku ya leo wakienda kupokea, oh Jesus, mwili ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Mungu Baba, weka safari ikuwe nyepesi, weka safari ikuwe nzuri. Fariji Mama Ida na familia yake yote, famili wana ODM na serikali ya Kenya yote. Tumeomba Mungu Baba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Thank you very much. Thank you very much. And before I leave, nataka tu kuwa remind kwamba maybe tomorrow, if as per the plan, if Raila Amolo Odinga will be brought back and there will be an opportunity to see him, I call upon the leadership of Bunge la Jacaranda to ensure that we mobilize each one of us so that if we are going, we go together. Tusitembee moja moja, sijui mwingine huko, mwingine huko. We just come together here, we mobilize, we move. I'm not sure of the place at the moment, and if it will be announced, let us walk together the way we had walked today. Na mfike huko, if it is viewing of the body, we do that, and then we come back together as the group. After that, for those who will be moving, maybe a lot of things will be communicated tomorrow. In the evening, we will be narrating the history of Raila Amolo Odinga from his birth, January, the fifth day of January, the seventh day of January of 1945. So we will be narrating his history tomorrow in the evening, through his life to the October of 2025. So we will do that in the evening tomorrow in coordination with the leadership of Bunge la Mwananchi Jacaranda. Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
Asante sana Bwana Sam, na vile Sam ameeleza, kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 8 na tutakuwa tunaeleza historia ya Raila Amolo Odinga. So ni kama wa Kisumu, Omosh, rais, alafu tunamaliza. Kwa usiku wa manane, hebu kuja hapa.
Asante sana Mr. Speaker na Rais wa Bunge la Mwananchi. Manake leo sio mambo ya mchezo ile za makukurukapu. Hii ni mambo muhimu, jambo muhimu sana, na Wakenya hatukuwa tunatarajia, hata si wanabunge hatukuwa tunatarajia tusikie jambo imetokezea hivi. Baba, tulikuwa tunatarajia kwenda kulaki baba kule airport akiwa hai. Sisi tunasikia mambo ingine ati baba analetwa kama amehama. Tuko na huzuni sana, na naomba Wakenya tukue tu na amani, tuzike mzee na amani, manake pia pale mzee ametutoa ni mbali, na tumesoma pia mambo zake, tukijua mambo za historia zake. Sio mzee wa kucheza cheza hivyo, ni mzee alikuwa anajua kuunganisha Wakenya na anapenda kuunganisha kila mtu. Hata ukimkosea huwezi jua umemkosea, bado anakuja anakula tu na wewe kwa meza moja. Asante sana Mr. Speaker.
Sana Mr. Speaker. Joey! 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 Wakenya tumepoteza kiongozi. Hakuna kiongozi yeyote tutapata kama Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu yeyote tutapata kama Raila Amolo Odinga. Tumepoteza kiongozi. Ndio maana leo hii tarehe 15 mwezi wa 10 itabaki tarehe ya kukumbuka hadi siku ya kuwa si wote. Tumepoteza kiongozi, hatujapoteza? Tumepoteza kiongozi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema point moja. Wale ambao tunaona pale TikTok, pale Facebook wanafurahia hii kifo ya Raila Amolo Odinga. Hizo account ziko na jina zao. Hatuwezi ogopa hao watu. Hao watu tunaweza waendea. Hatuna wakuja, tutawaendea hao watu. Huwezi furahia kifo. Hao wenye wanafurahia kifo ya Raila Amolo Odinga tunafanya nini? Tutawaendea. Hatuwezi waogopa. Wewe baba yako akikufa unaweza cheka? Mama yako akikufa unaweza cheka? Nani kiongozi mgani anapigwa na Raila Amolo Odinga? Hajawahi zaliwa kiongozi yote kama Raila Amolo Odinga. Jowi! Jowi! Asante sana Mr. Speaker.
Haya. DJ, DJ, DJ. DJ, DJ. DJ. Mr. Speaker, naomba tu kwa unyenyekevu kabla niongee kwa story ya Raila Amolo Odinga. Kuna ngoma ya Kijaka ya Osito Kale. Naomba tu DJ, Speaker nisikie dakika kama 3 tu peke yake tu, then niendelee. Ninge dakika moja tu. Ninaomba tu kwa unyenyekevu. DJ, uko nayo? Ya.
Ine ongo mina kini. Ine ongo mina kini. Tega sikio, oya bwana. Oya. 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 Bwana Kidero. Kidero. Ukethulia baba. Ukethulia Raila. Kidero. Ukethulia baba. Walingalinga. Wewe ukethulia jakom ngane Kidero. Jatelo. Wabeda beda mos. Wabeda beda mos. DJ. Ah, DJ, DJ. Haya. Ah, DJ. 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 Haya. Nasema hivi, yangu nitaongea bila hii. Lakini kila mtu ananisikia. Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi. Raila Amolo Odinga alizaliwa hadi sasa hivi tunaongea kwa kifo ya Raila. Raila Amolo Odinga alizaliwa in 1945 akakufa 2025,
Which means Raila Amolo Odinga ameishi miaka ngapi? 80. Why baba? Why baba?
Hakuna mtu atafikia hapo.
Why baba? Lakini sijaamini ati mimi moja kama wana hawa ati nimesimama mbele ya watu nataka kuongea kwa kifo ya Raila. Mimi nilijua mimi ndo nitakufa mbele, Raila nifuate. But haina shida. Sisi tulali. Baba sasa amewekwa kama parcel. Ogwambo. Baba amewekwa kama parcel. Ataingia JKIA. Hapo tuko sisi tulali leo. Na hatutalala. Na tunaomba tu, tunasikia tumepewa siku 3 peke yake. So tunaomba tu hivi. Tunaomba hivi. Kwa mambo ya kwa story kitu ya Raila tusiweke jokes. Wenye unacheka, wewe cheka tu. Si ndio? Si yeye cheke tu. Wewe cheka tu, toa hata nguo yote, wewe cheka. Lakini sisi tunajua Raila Amolo Odinga amekufa kimwili, lakini kiroho baba wako si Raila kwa kiroho, si baba wako yakufa, amekufa kimwili tu. Lakini Wajaluo wenzetu na Wakenya, hii kitu ya Raila tusianze nao siasa. Hello? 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 Saa hii tuko na mambo ya nini ya matanga? Hatupigi siasa saa hii. Mambo ya one time na two time hatuongei. Si ndio? Sijaongea mambo ya Raila. Wacha kuja sasa wekwa. Baba nakuja. Hapo sasa giza imeingia. Raila amekufa. Mimi sijabelieve hiyo. Sijabelieve amekufa. Lakini Wakenya wenzetu, Raila pia ni mtu kama wewe. So hii ni matanga ya Kenya mzima, dunia mzima, Afrika mzima. Na ni uchungu kwa dunia mzima, Afrika mzima, kwa Kenya, na ni uchungu kwetu kama Luhya, na ni uchungu kwangu zaidi kama mtu wa siasa. Tumepoteza mwanaume mwenye kwa Raila Amolo Odinga. Hatuwezi ongea. Sasa hivi tunaongea kuhusu Raila. Wewe mwenye unacheka ndugu yangu, baba yako unajua ni mawe, atakufa. Cheka tu, cheka zaidi. Na ujue baba yako ama wewe ni mawe. Nimejua sisi kama watu wa bunge tunajipanga.
Ila tunasema speaker ako hapa na president yetu pia ako hapa. Kindikindi pia tuko na yeye hapa. Kamau wa Kisumu ako hapa. Odisa ako hapa. Usiku wa manane pia ako hapa. Tutajaribu juu chini, tutapanga. Opoda tutafika, lazima tufike. Lazima tufike Opoda, Bondo huko Siaya kwetu, lazima tufike. Na hii tunaomba hivi viongozi wetu. Hii ya Raila ni ya kila mtu. Na tunajua kwenye kuna wenye kuna wacha niseme kilio cheku. Kuna watu wanalia cheku, wanatulia na wanatucheka. Kilio cheku. Wachana hizo, wacha tu walie hiyo kilio cheku ya siku yao. Si siku yao inafika. Si ni hii mzigo wetu. Raila si ni mzigo wetu saa hii. Si wanaita ni mzee wetu, ni mzee wetu. Ati huyu mzee wao haina shida. Jaluo kufangi. Kwa jamii yetu ya Jaluo. Mr. Speaker, naomba tu niongee na Kijaluo dakika moja tu. Onagi mag Joluo. Joluo moro amora. Gini lit kabisa. Lakini wan kaka ya onagi mag Luo olitnwa zaidi. Nitie joma ywagowa, to nitie joma timo, nitie joma nyierowa. Lakini wan oganda Luo wang'e kama wawuoke, wang'e kama baba owewa donge. Wang'e kama baba owewa, to wang'e kama wadhiye be. Donge wang'eyo? Jaluo be ok pangi donge. Wan wapangre kendwa. Jobondo, wagonu mos kabisa, wan kaka jobunge la wananchi ma Jacaranda, wago mos zaidi, wago mos, lakini wadhi temo juu chini, wadhi biro kar rombwa, wan kaka Jacaranda. Nikech Jacaranda ka mae stronghold mar ODM, to e stronghold mar Raila Amolo Odinga. Msuma wabiro moko pile, wato ok wanindi, kepo ni msuma korumo to wadhi medo, lakini sani viongozi magwa mag bunge kae, wan wajipango wadhi e airport. Wan wadhi rite, wan warite, nikech inyisowa maber ni mara ni Saturday, wan wawinjo fununu moro ni maybe Saturday inya kom jakom, ni Raila ikomo. Ok nyal. Koro gimedwa ndalo moko donge? Donge. Koro kik waket joluo kik wa gi ma liendwa, kik waketh kendwa. Agwambo notimowa katong' kama, koro ja Raila koro onge. Koro kijaluo